Ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha kwanza umesubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Kisha hakikisha umekwisha bonyeza kengele pale juu, na ukibonyeza usirudie tena. Hiyo itakufanya uweze kupata notification kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Asante.
Kama jinsi ambavyo aliweza kufanya katika mchezo uliopita, lakini hiyo amemkatalia.
Na
Ngoja tuone kona hii nini itazaa. Anakwenda kuchonga kona ile. Arson Shirakandi, mwamuzi anasema kuna kitu kwanza hakijakaa sawa, tukiweke sawa. Anamuita Gilbert, anamwambia bwana, tumekaa vizuri sasa. Anambia yeye sawa, tuko njema. Alikuwa ni Nadir. Haya, piga kona fupi ya kutambaza tambaza, jaribu kupiga team captain, gonga mlinda mlango na kuweza kuondosha. Dakika ya 10 hiyo, bado bao ni 0-0. Anakwenda kupiga kona tena ile. Edson Shirakandi weka kona ile kwa kula kila kushoto ndani kule, weka ndani kule. Naam, kona ya moja kwa moja iliyopigwa na Edson Shirakandi katika hali ambayo vijana wa timu ya taifa ya Sudan hawaamini kama kweli kona iliyopigwa moja kwa moja ikienda kujaa wavuni inayofanya mpaka hivi sasa kuwa nyuma kwa goli 1-0. Edson Shirakandi anaiweka Tanzania mbele katika dakika ya 11 ya mchezo kwa kona iliyopigwa moja kwa moja. Angalia hii, kipa Shirakandi anajaribu kupata wapi, piga tena Shirakandi ameingia ndani, ameweka nafasi nzuri, Calvin John akadani kule tena, offside, offside.
mawasiliano ya goalkeeper pamoja na mlinzi wake amekuwa si mazuri, mpira ambao angeweza pia kutoa.
Haya, nyingine kona yuko ndani kule, lakini anapangua safari hii. Calvin Pius John anaandika bao la pili kwa mguu wake na bao la tatu kwa Tanzania na kuifanya sasa Serengeti Boys kuongoza mabao 3-0 mpaka hivi sasa dhidi ya Sudan. Nyota ambaye ana mwaka wa pili sasa ndani ya timu hii akiwa anacheza katika Academy ya Football House ya kule Mwanza, anaiandikia Serengeti Boys bao la tatu kwa mguu wake wa kuume, shuti maridadi kabisa ambalo limfanya mlinda mlango Omar Yusuf Hamis Msio kutokuwa na la kufanya, wakati benchi la ufundi likiwa linaamkwa kwa furaha. Calvin John Agiri Goda, Agiri Goda kwa mara nyingine tena anaandika bao kwa Serengeti Boys kama jinsi ambavyo walivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Burundi, na anatumia makosa ya safu ya ulinzi ya Sudan akiwemo mlinda mlango Omar Yusuf Hamis Msio na kuweza kuiandikia Serengeti Boys bao la 4 dakika ya 73 ya mchezo. Angalia namna ambavyo Michael Morris Abraham alipopiga mpira mzuri sana ambao Kevin John alikuja kupiga shuti ambalo lilizuiliwa na Elba Kago, ukamkuta Agiri Mwanangoda akaweka mpira katika kamba na kufanya Tanzania kuongoza goli 4-0.
Na ni makosa yale yale pia aliyofanywa, makosa yale yale ambayo yamekuwa yamefanywa pia na Sudani, na unaweza kuona pasi hii, unakumbuka pia goli alilofunga pia Kevin John ilitokana na pasi ndefu kama ile na imepita tena kwa
Ambaye naye ana mabao 3 mpaka hivi sasa.
na unaweza kuona jinsi gani ambavyo defense ya Sudani inaweza kufanya makosa mengi sana. Ukiangalia wako wachezaji wanne wa Sudani lakini wanashindwa kuweza kumaki ule mpira na kuweza kuondoa ile hatari, kitu ambacho kinaonekana kabisa kama vile unaweza kutumia ile neno wanasema kama mmekutana tu sehemu mnasema tu.